Kisa kimoja cha fisi na binadamu. Stori hii inasema kwamba fisi alimuona binadamu anatembea. Unajua mtu akiwa anatembea, kuna baadhi ya watu wakiwa wanatembea wana tabia ya kurusha mikono hapa na pale. Sasa yule fisi alipomuona yule mtu anatembea, akaamini kwamba huyu mtu kwa namna anavyotembea itafika mara hii mikono itadondoka, na mikono hii ikidondoka mimi nitajipatia chakula. Kwa hiyo kitu hapa nitachokifanya ni kwamba ni kuunga njia. Kwa fisi yule akaunga njia, akawa anamfuatilia kwa nyuma. Yeye kichwani mwake anaamini kwamba hii mikono itadondoka tu, ikidondoka tu mimi nimepata chakula. Kwa hiyo akatembea akatembea kwa muda mrefu sana. Matarajio. Nini nataka kuzungumza? Matarajio. Kwa yule fisi alijikuta ametembea muda mrefu sana. Yeye akiwa tu anaamini mikono itadondoka ili mimi nitapata chakula. Alitembea kwa muda mrefu sana bila kusikia kuchoka. Yaani asikie kuchoka kwa sababu kuna kitu anakitarajia ataenda kukipata. Nataka kuzungumza kuhusu matarajio. Unajua matarajio ni nguvu ama imani juu ya kitu fulani ambacho unatarajia kitatokea baada ya muda fulani. Unatarajia utakipata baada ya muda fulani. Ni muhimu sana kuwa na matarajio juu ya jambo fulani. Ni muhimu sana. Na ili ujue umepoteza nguvu ya matarajio katika kitu fulani, kitu cha kwanza ni kwamba unakuwa hauongelei tena hicho kitu. Unakuwa si kitu ambacho unakiongelea tena katika mipango yako. Yaani ukipanga mipango, jambo hilo hauliongelei tena, haulizungumzi tena. Kama ni mtu wa maombi, hauliombei tena hicho kitu. Ukiona dalili hiyo, uwe na uhakika kwamba umeshaanza kupoteza matarajio juu ya jambo fulani. Kuna faida nyingi sana za kuwa na matarajio katika kitu fulani. Faida ya kwanza ni kwamba matarajio yanakupa nguvu ya ziada, kama ambavyo nimesema katika hiyo story hapo. Yanakupa nguvu ya ziada ya kuendelea kupigania na kufuatilia kile kitu ambacho wewe unakihitaji. Lakini faida ya pili ni kwamba matarajio yanakupa ujasiri wa kukabiliana na changamoto. Kuna mambo mengi sana kama wanadamu tunakutana na vitu vingi sana kwenye maisha, lakini unapokuwa na matarajio juu ya kitu fulani yanakupa ujasiri zaidi wa kuendelea kupambana na changamoto ambazo unakutana nazo. Mkumbuke Daudi. Daudi alikuwa anaenda kupigana na Goliath, lakini alimshinda. Watu walimkebei wakasema, "Wewe muwezi, sisi tumeshamjaribu sana tumemshinda." Lakini yeye aliamini kwamba huyu bwana mimi naenda kumwangusha wala hawezi kunishinda. Matarajio yalimpa ujasiri wa kukabiliana na changamoto. Lakini faida ya tatu ni kwamba matarajio yanavuta miujiza kwa Mungu. Unajua unapokuwa na matarajio, hata Mungu mwenyewe anakuona kwamba kweli huyu mtu ni kweli anakihitaji kitu fulani, anatenda muujiza. Kumbuka mama ambaye alitoka na damu miaka 12, aliteseka sana, na yule mama hakuwa mtu ambaye ni wa hali ya chini, alikuwa na pesa sana, alitumia mali nyingi, alitumia rasilimali nyingi sana, lakini hakupata solution ya shida yake. Lakini akaamini kwamba nitakapokutana na Yesu nikigusa tu pindo la vazi lake, basi mimi nimeshapona. Matarajio, Mungu akaingilia kati akatenda kitu. Usipoteze nguvu ya matarajio katika maisha yako.